Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema Jumatano kwamba alikataa kujibu maswali wakati akiwa mbele ya mkuu wa sheria wa New York kutokana na kutumia haki yake ya kikatiba ya kutojitia hatiani. Trump, mwanaye Donald Trump Jr. pamoja na binti yake Ivanka Trump walikuwa wamefanya jitihada zote za kuzuia kutoa ushahidi mbele ya mkuu wa sheria Letitia James kutokana na uchunguzi wa tuhuma kwamba kampuni za Trump ziliongeza thamani ya nyumba zake ili kupata mikopo mikubwa kutoka kwenye mabenki wakati zikiangusha thamani ya mali zake ili kukwepa kulipa kodi kwa serikali. Trump amejaribu kuhusisha uchunguzi huo wa mkuu wa sheria wa New York na ule uliofanywa na maafisa wa FBI kwenye nyumba yake ya kifahari ya Mar-a-Lago mwanzoni mwa wiki kuhusiana na tuhuma kwamba alichukua nakala muhimu za serikali wakati wa kuondoka ofisini Januari mwaka wa 2021. Mwandishi wetu wa VOA kule White House, Widakuswara, anaangalia iwapo swala hilo litamwathiri Trump katika juhudi zake za kuwania tena kuingia White House mwaka wa 2024. Adija Riami anasoma ripoti kamili.
Kufuatia msako wa FBI kwenye makazi ya Donald Trump huko Mar-a-Lago, Florida, kiongozi huyo wa zamani anataka kujionyesha kuwa yeye ni mwathirika wa malumbano ya kisiasa yanayofanywa na Wademokrat. Wanaona wagombea niliowaidhinisha wanapata ushindi mkubwa na wanaona jinsi ninavyotawala katika ukusanyaji maoni. Wanajaribu sasa kukizuia chama cha Republican na mimi kwa mara nyingine tena, Trump alisema katika hafla ya kuchangisha fedha kwa njia ya barua pepe siku ya Jumanne. Msako, kulingana na hati iliyosainiwa na jaji wa serikali kuu, haukufanyiwa uratibu na White House, na Rais Joe Biden alifahamu kuhusu hilo kupitia ripoti za kwenye vyombo vya habari, alisema msemaji wa White House Karine Jean-Pierre.
We did not have advance notice of this activity.
Hatukuwa na habari mapema kuhusu hili. Rais Biden amekuwa wazi kabisa tangu mwanzo, kabla ya kuchaguliwa rais na wakati wote akiwa madarakani, kwamba Wizara ya Sheria inafanya uchunguzi kwa uhuru.
President Biden has been very clear before he was elected president and throughout his time in office that the Justice Department conducts investigations independently.
Rais anaamini kwenye utawala wa sheria.
Msako uliofanywa na FBI umebainisha uchunguzi mpana unaofanywa kwa rais wa zamani.
It's easy to try to think.
Ni rahisi kufikiria kuwa huu ni mchezo wa kisiasa na utawala wa Biden unajaribu kuvuruga matarajio ya kuteuliwa mgombea urais na kampeni ya Donald Trump. Lakini kwa kweli swala hili lililopo hapa ni sheria. Una sheria kutoka mwaka 1978 inayoitwa Presidential Records Act. Inahitaji kwamba vitu vyote vilivyokuwa vinatumiwa na rais vikabidhiwe kwenye hifadhi ya nyaraka ya kitaifa. Rais wa zamani, Rais Trump, hakutekeleza hilo.
Mwaka huu hifadhi ya nyaraka za siri za kitaifa ilijulisha bunge kuwa imepata maboksi 15 ya nyaraka za White House kutoka Mar-a-Lago, ikiwa pamoja na nyaraka za siri. Trump anaendelea kueleza hadharani kuwa anataka kuwania uraisi Novemba mwaka 2024 kwa sababu hilo litakuwa jambo kubwa sana. Uchunguzi huu unaweza kuwa ni habari njema kwa wapinzani wake wa kisiasa.
It's going to help with his fundraising.
Itasaidia sana katika kuchangisha fedha. Anaonewa huruma na wengi katika ngome zake, lakini kwa muda mrefu ujao huenda hili likawa tatizo. Hili halitaondoka kwa kweli, hakufanya jambo jema na kuna vitu ambavyo vitawafanya wasonge mbele na mashtaka. Hiki si kitu ambacho kinaweza kupuuzwa kikaachwa tu.
Matatizo mengine ya kisiasa ya Trump huenda yakajumuisha uchunguzi kuhusiana na shambulizi la Januari 6 mwaka 2021 katika jengo la Capitol na shutuma za makubaliano yasiyo halali kuhusu uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asanti sana Adija Riami kwa ripoti hiyo, na hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.